Inakuwaje na kwa vipi mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi, Diamond Platnumz pamoja na Lovely GINET. Sasa tunafahamu Mange Kimambi ambavyo waga anasema kwamba Diamond bwana ana date na huyu mrembo ambaye anajiita Lovely GINET. Ni mrembo kutoka wapi huko Ufaransa sijui, shasahau bwana. Mambo ni mengi kweli kweli, lakini ni mtu ambaye ni wa nje ya nchi. Sasa huyu Lovely GINET tunafahamu ni mwanamke ambaye ana mtoto ambaye anaitwa Francia. Na kiukweli hii skendo ya kwamba Diamond Platnumz ana date na huyu mwanamke ni ya zamani sana. So imekuwa hivyo, na kuna kipindi ambapo mpaka huyu Lovely GINET akawa anatupiana vidongo na Zaza Boss Lady huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini kimya kimya, huyu akitype hivi kwenye Insta story yake, huyu naye anakuja anajibu hivi. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli. Sasa hivi bwana, Mange Kimambi juzi hapa aliweza kutuletea story kwamba bwana huyu mrembo akamfuata Diamond Platnumz Switzerland, ambako Diamond atatoka hapa nchini Tanzania kwenda kufanya show kule Switzerland. Na baada ya kufika kule, huyu Lovely GINET naye akaonesha location yake na soma Switzerland. Sasa baada ya pale Diamond Platnumz tena ametangaza show nyingine ambayo ni Afro Nation concert in Portugal, ambapo sasa Diamond Platnumz anasema lazima huko awepo tarehe 1 Julai mpaka tarehe 3 Julai. Sasa baada ya Diamond kuwa ametangaza hivyo, Lovely GINET naye kupitia akaunti yake ya Instagram akawa ameonyesha kwamba Portugal see you soon. Kwamba bwana na yeye lazima pale Portugal atakuwepo. Unaona bwana. Sasa kiukweli Mange Kimambi akachanganyikiwa kwamba he, mbona mwanamke mbona kama anamvizia Diamond Platnumz? Mbona kama anamvizia Diamond Platnumz kwamba kila Diamond atakapokuwepo basi na huyu yeye lazima awepo. Kwa sababu kwamba guys, I think kuna tatizo hapa. Leo Lovely GINET kaposti yuko Portugal ambapo Diamond Platnumz atakuwa akiperform. Few days ago alikuwa Geneva, Diamond Platnumz akiperform. Sasa nimewaza kishenzi, huyu dada anamvizia Diamond, ni mviziaji, ni kwamba ni mviziaji. Anasema au ni kweli Diamond anasafiri naye kwa mapenzi yake? Maana nimewaza last month alimfuata Diamond Platnumz Tanzania and she never got to see him. Anasema so maybe ni stalker, yani mviziaji. Anasema kwamba and if kwamba na kama kweli ni mviziaji, nashindwa kuweka kwenye Kiswahili au sio? Anasema then kiukweli anajiweka katika hatari. Anasema I mean atazidi kumfuata Diamond Platnumz around the world, kwamba atamfuata Diamond dunia nzima. Anasema kweli hiyo inaogopesha, au nyewe mnaonaje? Anasema Diamond mwenyewe anapenda huyu mdada amfatefate kila pembe ya dunia. Alafu kuna kitu nimenotice, huyu GINET it's like anajaribu kuconvince watu kuwa yule binti yake ambaye ni Francia amezaa na Diamond Platnumz. Yule binti yake is around 15 years old. Anasema ngojeni, nitawaletea posti nzima about this. Anasema huyu Lovely GINET sidhani kama ni mzima kweli akilini. Anasema kwamba Insta anatumia Lovely GINET. Okay. So hapa Mange Kimambi anastuka, anasema kwamba inakuwaje huyu? Na maana sasa kama ni anamvizia Diamond Platnumz kila sehemu ambapo ataenda, it means atakuwa anazunguka na Diamond dunia yote au vipi? Najua zile. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasema kama Diamond hawasiliani naye basi atoe taarifa polisi as soon as possible. Anasema stalkers huwa wanaishia kufanya madhara makubwa, ni hatari sana. Diamond popote ulipo, if she is not your woman, fanya kuripoti polisi kwa usalama wako, atakuua. Na stalkers wanajua haswa kutafuta nafasi, unaweza kudhani uko salama lakini wapi. Kwa sababu kwamba atoe taarifa wapi haraka. Anasema yani nyewe mnafanya mchezo kweli. Diamond Platnumz eti anavyopenda watoto wa kike vile mnashangaa huyu Lovely GINET kumfuata. Hey, hey. Kwa sababu kwamba alafu huyu dada ni jaji.
Umegasa kwamba ukuta anayemfuata ukute anayemtafutia hizo show nyingine ni za nje ni yeye. Of course, nalo neno bwana, nimekukubali sana wewe jamaa. Kwa sababu kwamba anafanya hivyo kumuumiza Zuchu au? Kwa sababu kwamba anafanya makusudi ili amuumize Zuchu au? Akaja akasema hao ni wapenzi jamani. Huyu hapo mwingine akaja akasema huyu dada ni wakala wa Diamond Platnumz kwa show za kimataifa, hivyo unajifanya hivyo ni anajifanya tu Mange Kimambi, kwa sababu kwamba ana pesa za kuchezea kwa muda na muda pia du. Kwa sababu kwamba kuna posti Lovely GINET aliposti kwa Francia, posti hii hapa hivi, comment ya Lovely GINET, happy soul baby, I wish I was your mom, I love you my daughter and everything for you, my little sister, pretty girl indeed. Aliposti hii comment kwa Francia Oktoba 8. Sasa sijui anatuzuga kumuita little sister, kumuita Francia little sister wakati ni mwanae. Anasema alafu Geneva alienda Francia sio yeye, angalieni vizuri jamani. Mwingine akaja akasema nyie hamjui watu wa Madagascar vizuri, these people okay. Mwingine akaja akasema kwamba naye ameshakuwa na tabia kama ya Zari Boss Lady, anajua wabongo wanamfuatilia, ameanza sifa. Kwa akili yake fupi anajiona yuko kwenye competition sijui na nani, yani Zari Boss Lady mtupu huyu. Sijui kwa nini wakiwa na Diamond Platnumz lazima weuke hivi jamani wa dada. Kwa sababu kwamba huyu anachojaribu kukifanya ni kuonesha wanawake wengine wa Diamond Platnumz kuwa she is in control. Yani ni ile kuwarusha roho tu, ndio maana anajitahidi sana kuonesha hizo location. Issue ni je, kwa jinsi alivyo desperate angekuwa analala na huyo Diamond Platnumz huko, si angekuwa ana rekodi kabisa hata mkono tu? Lazima angekuwa ana rekodi hata vidole tu kuonesha kina Zuchu kuwa bwana ninaye mie. Kwa kifupi tu, mimi naona this woman is sick na atakuwa anatumika pia na Mama Dangote, na nina imani kabisa, nina uhakika kabisa target kubwa ni kumuumiza tu Zuchu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.